Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amezungumzia mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri utakaochezwa kwenye uwanja wa Borg El Arabi Juni 13 mwaka 2019. Mchezo huo ikiwa ni maandalizi ya Stars katika mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kuanza Juni 21 mwaka 2019.
Well, we are aware that going to play against the national team of Egypt, a very good side, a lot of history when it comes to football in Africa.
Tunaelewa kuwa tuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri, timu yenye historia nzuri ya soka barani Afrika. Lakini kwetu sisi ni mchezo unaotupa nafasi ya kujitathmini kuelekea katika mashindano ya AFCON.
But for us, it's just a game that we give us the possibility to assess ourselves as a team.
Kwa hiyo hii ni nafasi muhimu kwetu sisi kama timu, kwani ni miaka 39 imepita Tanzania kutoshiriki katika mashindano ya AFCON.
Since we are still preparing for the AFCON, and the AFCON kicks off on 21st of this month. So it will be a very good privilege for us to assess ourselves. After 39 years, a lot of AFCON has come and gone, and today we are here.
Na leo tuko hapa na hii ni fursa kubwa kwetu sisi kucheza dhidi ya Misri.
So it's a very big opportunity for us to play against Egypt, and hopefully we will be able to learn one or two things and be able to assess ourselves and be able to correct ourselves, and so that we can be ready to play against Senegal.
Kwetu sisi hii ni nafasi nzuri, kwani inatupa fursa na inatuandaa kucheza na timu yoyote tutakayokutana nayo.
Pia Amunike ameelezea umuhimu wa Tanzania kufuzu AFCON na faida kwa wachezaji kuwepo kwenye mashindano hayo makubwa.
To be part of the event in Egypt. For we, it's a very great privilege.
Kuwa sehemu ya washiriki hapa Misri kwetu sisi ni nafasi na fursa kubwa.
But of course, like I always say in football, you have to believe in yourself.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema awali, katika soka siku zote inabidi ujiamini kwanza.
You have to believe in what you are doing. You must be able to remain firm in your decisions.
Lazima uamini katika kile ukifanyacho. Lazima ubaki imara katika maamuzi yako.
Even when the going is sometimes very tough, when there is doubt, you must stick to your principles.
Hata kama mchezo saa nyingine unakuwa mgumu na kunakuwa na mashaka, ni muhimu kubaki katika misimamo na maamuzi yenu.
And I have said this several times. I'm happy for the Tanzanian people for being part of this event.
Nimekuwa nikisema hili mara kwa mara, nina furaha juu ya watu wa Tanzania, na maombi yetu ni kuitumia fursa hii kuwanyanyua wachezaji.
And our prayer is to see use this opportunity to develop our players, to see if our players can be able to involve in the European League, so that in the future we can have stronger national team.
Kama wachezaji wetu wataweza kujihusisha katika ligi za nje, siku zijazo tuwe na timu ya taifa iliyo imara.
We can have players with more experience. But I hope we can be able to do good in this tournament.
Tutakuwa na wachezaji wenye uzoefu zaidi ambao watakuwa wanafanya vizuri katika mashindano haya.
But I hope we can be able to do good in this tournament.
Subscribe MCL Digital.